Hello, hello Tanzania. Kwa majina yangu naitwa Jo Berry Dominick, mtayarishaji na mwandaaji wa vipindi pendwa kutoka Berry Online TV. Na siku ya leo hapa ninataka kushare na wewe mambo machache kuhusiana na jinsi gani ya kukuza au jinsi gani ya kuongeza uchumi wako, mambo gani ya kuzingatia ili kukuza na kuongeza uchumi wako. Kaa nami na usitoke mahali hapa. Ciao. Jambo la kwanza ni kuwa mtu wa kuheshimu ibada. Nimeliweka hili kuwa la kwanza kwa sababu watu wengi tunaamini juu ya Mungu, tunaamini juu ya kumwamini Mungu au kumwabudu Mungu. So inategemea wewe kutokana na imani yako, kutenga muda wa ibada ni jambo la msingi sana katika kufikia mafanikio ya mtu yeyote ambaye yuko hapa duniani. So kila mtu anaamini kwamba Mungu yupo. That's why tunasema kwamba kutenga muda wa ibada, kuwa na mpa Mungu wako kipaumbele zaidi kabla ya kufanya jambo lolote. Jambo la pili ni kujifunza au kutenga muda wa kujifunza kitu kipya, kutenga muda kwa ajili ya kusoma au kutafuta maarifa fulani ya kitu ambacho ulikuwa hukijui mwanzoni. So hii itakufanya ongeza maarifa, lakini pia kuongeza kipato, kwa sababu utakuwa unagundua vitu vingi ambavyo mwanzoni hukuvijua na vitakusaidia katika utendaji wako wa kazi ili kuongeza kipato chako kuwa kikubwa zaidi. Jambo la tatu ni kuwa mtu mwenye ratiba. Hii itakusaidia wewe kuwa unapanga mipango yako kwa mipangilio. Usiwe tu mtu ambaye leo mtu kaja akikwambia twende sehemu fulani, basi tayari wewe ushaamka, ushaharibu ratiba zako za mwanzoni, au ulikuwa tu unaishi pasipokuwa na ratiba yoyote. Hii itakufanya kuharibu mipango yako na mipangilio yako ya kufikia mafanikio yako. So kuwa mtu wa ratiba, ishi kwa kuwa nikiamka nitafanya hiki, baada ya hiki nitafanya hiki. So ukiheshimu ratiba yako, ukiwa unaishi kwa kufata ratiba yako, basi amini ninachokuambia kwamba mafanikio lazima yatakuja kwako. Jambo la nne ni punguza matumizi yasiyo na ulazima. Hii itakusaidia save budget au kuwa na fedha ambayo itakusaidia kwenye matumizi ya kufanya vitu vingine. Kuna watu wengine wana tabia ya kwamba wakipata fedha wanaitumia yoyote kwa mara moja, au mwingine anaweza akaitumia ile fedha kwa kufurahisha watu wengine. Ameenda mahali labda ameenda labda baa au ameenda wapi, anaichukua ile fedha anasema nawapa pombe wote hawa, au unafanya nini? Wapo watu kama design kama hiyo. Kwa hiyo kupunguza matumizi yasiyo na ulazima yatakusaidia wewe kuongeza kipato chako kuwa kikubwa zaidi. Jambo la tano ambalo leo nitaishia hapa kulizungumzia ni kuwa mtu wa kuinvest, mtu wa kuwekeza. Unapopata fedha yako ili kukuza kipato chako, ni vizuri kuwa mtu ambaye unawekeza zaidi kuliko kuitumia fedha zaidi, yani kuliko kuila, kuliko kutumia matumizi ya kuila ile fedha zaidi. So ukiwa mtu ambaye unawekeza kufungua miradi tofauti tofauti, itakusababisha wewe kuwa na fedha nyingi ambazo zitakurudishia feedback kwenye maisha yako. So jitahidi kuwa mtu ambaye unawekeza zaidi, yani unagundua biashara tofauti tofauti. Kaa chini unaangalia nimepata kiasi gani cha fedha, na hiki kiasi cha fedha nilichokipata nikifanyie nini ili kiniingizie fedha nyingine zaidi.